Kwa habari za kiintelijensia zinaonyesha leo si salama hapa. Sasa mimi niseme sisi sio wahalifu ambao tutahitaji kukimbia na kwenda kokote. Sisi sio wahalifu, tutakuwa hapa. Kila tunalojua kuwa ni jema tutasimama nalo. Kwa hiyo hatuna tatizo lolote, nitoe tu tahadhari. Asante sana Askofu Mwamalanga, karibu sana. Wakati huu nipo natoa tahadhari kwa sababu ninayo habari ya kiintelijensia kwamba leo hapa mahakamani hatutakuwa salama. Sijui kama ni sasa hivi ama ni baada ya kutoka kwenye kesi ambayo tunaingia, ila ninasema waziwazi, sisi sio wahalifu kiasi kwamba tuanze kutetemeka na kukimbia kimbia kwamba watafanya chochote. Tutasimama na hiki tulichosimama nacho na malalamiko tunayolalamika na kupinga dhuluma tunayopinga kwa maisha yetu yote, bila kujalisha tutakutana na ugumu gani, maumivu gani, utata gani.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo yeyote anayekuwa na mipango yoyote ya kutuumiza ajue tu ataumiza. Tukitoka tutaendelea na msimamo huu, kwa sababu kwetu hili ni neno la Mungu, kwetu hii ndo Injili, kwetu huu ndo ubinadamu.
Amen. Amen. Sawa kabisa.
Kwa hiyo ningetamani sana waweze kufahamu kwamba hakuna linalofichika.
Amen. Na maaskofu wamechukizwa sana.
Ndio.
Poleni sana, watu wametembea hata kwa kusikia, hatukuwa na habari. Na nafikiri pia na uzee utuondoke sana kwa kutopitia mitandao. Hatusomi kwenye mitandao. Na watu wamesikia habari za binti huyo mwimbaji kwamba amekaa polisi muda mrefu. Huu ni onevu, ni huyu binti. Huu ni onevu. Sheria haisemi hivyo. Sheria inamruhusu mtu amekosa ndani ya masaa 24 apelekwe mahakamani, lakini hawakufanya hivyo. Sasa mchungaji Mwakipesile si raia wa Burundi, si raia wa nje, ni mtoto wa hapa hapa, ni mtumishi wa Mungu kama walivyo watumishi wengine wa Mungu. Anahubiri kama anavyopaswa kuhubiri, hahamasishi dhambi, anahamasisha amani na haki ya mtu. Sasa tumeshangaa sana na kuna watu wanataka wakati mwingine kutafuta vyeo kwa mtu fulani. Hii haipo sasa, na sisi tutamwambia rais kwamba sasa imekuwa too much. Tumeshalalamika huko na sasa tunafuatilia hapa. Pole sana mchungaji. Mungu ni Mungu. Mungu wako ni Mungu mkuu mno. Ni Mungu mkuu mno, wala hajawahi kumwacha mwenye haki wake ateketee. Unaweza kuona watu wanaendea wanafikiri yatakwenda hivi, wataendelea kuonea, lakini kuna siku yakiwarudi wana hatari zaidi. Maandiko yanasema wazi, kama yamewapata ninyi, basi je wale itakuwaje? Sasa mimi niseme tumechoka sana kusikia habari za onevu dhidi ya mchungaji Mwakipesile. Tumechoka sana. Wakristo kwa maana ya watu wote wanaomcha Mungu wa kweli, tumechoka mno. Mtu yeyote sasa, vita hii ni kama sasa wanaihamasisha kwenye madhehebu yote ya dini. Tumeanza kushangaa, huyu ni nini? Kwa nini kila siku yeye, kila siku yeye? Alafu anachowaambia hawajibu kila anachowaambia. Kwa nini usijibu? Kwa nini leo polisi? Polisi njoo polisi, kila siku polisi, polisi. Hawa raia watafanya kazi saa ngapi? Unao watu wanataka kufanya kazi. Kwa nini utengeneze watu kuwa wahalifu? Maana wanataka kutengeneza kuwa watu wahalifu. Kwa hiyo kuna mambo ambao wale ambao wanayatenda lazima wayatafakari, na hakuna mtu anaweza kufanya vitu vingine. Polisi kazi yao ni kulinda raia na mali zao. Polisi hawapaswi kupambana na raia wema. Sasa mchungaji ni zaidi ya raia mwema. Si ndio? Ni zaidi ya raia wema. Unapokwenda kila siku unamchukua, unafanya hivi, unafanya nini? Yaani ni nini sasa? Kwani usiseme mchungaji, sisi tumekabidhiwa hii kazi tuwe tunakuita kila siku, basi watu nchi yote wajue na mchungaji ajue kwamba ni kazi yake, bwana atakuwa anashinda. Ahamishie na kanisa hapa hapa. Kila siku anafika anafundisha watu hapa. Si ndio kazi yake? Kanisa uhamishie hapa hapa. Maana badala ya kwenda rudi, bei za mafuta zimepanda, anakwenda rudi, kwenda rudi, ni dhambi mbaya.
Na tunataka kabisa hawa wanaofanya hayo, ebu wamuulize Mungu, wanamtumikia Mungu gani? Yani ni kitu cha kuchukia kabisa. Mimi nimechukia kabisa kabisa. Na tulikuwa tunazungumza na maaskofu hapa, wakashangaa, watu wanaanza kufuatilia, kwa nini huyu kila siku polisi imekuwa ajenda yake? Yaani hakuna makosa mengine hapa Mbeya. Rais amekuja hapa nakuta kuna watu wanaiba hela za halmashauri huko, wameiba, kuna wizi, kuna uhalifu. Kwa nini huyu kila siku? That is too much. Ifike mahali tuseme basi basi. Basi kama tukisikia naendelea kila siku tutamhamisia. Afande, habari yako?
Safi, habari ya shughuli?
Salama. Njoo nikusalimie. Anjoo tu afande, usiogope.
Kwanza endelea.
Umesikia? Kwa hiyo ni muhimu sana sana sana. Tusisikie tena. Tusisikie tena. Tusisikie tena. Sasa hebu fikiria paka watu wa mbali sasa tunaanza kufuatilia jambo hili. Lakini kila siku namuita mtu mahakamani, mahakamani. Hata hakimu mwenyewe amechoka kusikiliza jambo hili. Amechoka. Poleni, lakini nawashukuru sana kwa sababu mmesimama imara katika haki na mmesimama imara katika amani. Nawashukuru sana. Wala hamjafanya vurugu, wala hatujasikia mmempiga mtu. Mnajua naona majanti, vijana wako vijana, leo ungewaambia mchungaji leo wafanye jambo wangeweza. Huyu mtoto sasa anaimba wimbo, tumeusikiliza ule wimbo. Ule wimbo alioimba huyu ndiye aliimba Rose Muhando. Ule wimbo alioimba ndiye ameimba Neema, nani yule?
Nei wa Mitego.
Wa Mitego, si ndio? Huyu aliyeimba ameimba na bwana mmoja, ameimba kama huu, ameimba binti moja wa pwani.
Roma.
Yeye anamuunga mkono huyu.
Na mimi nimeimba.
Na wewe umeimba. Hata mwingine pale kanisani nimeona wiki Jumapili wanaimba wimbo wakimtetea, wakimuombea huyu. Sasa inakuwaje? We polisi, alafu na nyimbo zinakuhusu nini?
Wewe ni BASATA.
Kuna BASATA ambao sheria yao inawaambia kwa nini wasiende BASATA? Unampeleka mahakama afanye nini? Mnatukwaza sana. Mnataka sasa hata watu wengine tuombe mabaya sasa. Hebu acheni. Acheni. Na ndio maana nilikuwa nawaambia polisi wenzenu, haya mambo ni laana. Unapomtesa mtu wa Mungu bila sababu, unalaaniwa wewe, una laana ya watoto wako.
Kweli.
Haya, Mungu awabariki.
Sana sana.
Asante sana. Sasa kesi gani inaendelea hapa?
Ya kanisa.
Bado hii ametoka huyu binti. Sasa
Wako wawili na watatu.
Hao ametoka leo.
yuko mwingine yuko hapa.
Tuko watatu, mimi hapa,
Mke wangu naye yumo kwenye hii kesi.
Producer tumeomba ale chakula.
Producer amesema ale chakula.
producer ameenda kula.
Aha. Wewe umekula chakula?
Ah, bado ndo alikuwa natoka sasa.
Yule alikuwa ali siku zote toka amefika mabusu.
Pole sana. Lakini ahadi za Mungu ni kweli. Wanaoharibu wataharibika, tena wanaharibika kweli kweli.
Asante.
Unajua adhabu ya Mungu huwa haionekani kama watu wanavyotaka ionekane. Pole sana na ni aibu kubwa kabisa hii. Naona kanywe chai sasa. Ni vizuri mchungaji kama anapenda apate
Asante sana.
ukampe nafasi aende pale akapate chai.
Asante sana.
Ehe.
Asante sana.
Kwa sababu umekaa muda mrefu umeacha, akapumzike mahali.
Bila shida. Bila shida. Kama tuangalie kwenye gari hapo ili nione upepo wa huku unaendaje.
Sawa. Sawa. Na bila shaka tukusubiri wengine.
Okay, sawa.
Asante sana.